Na mtazamaji, kaunti ya Siaya inazidi kuandikisha idadi kubwa ya wakulima waliokumbatia upanzi wa miembe, huku takwimu katika idara ya kilimo zikionyesha kwamba wakulima 2600 wanaendeleza kilimo hicho kaunti hiyo. Vijana katika kaunti hiyo sasa wanajichumia riziki baada ya kupata mafunzo maalum ya kunyunyizia miembe dawa na kuipogoa. Mulindi Keri na maelezo zaidi.
Iko hapo, but huku iko sawa.
Katika shamba la The Little Eden, shamba la miembe eneo la Magwara kusini mashariki mwa Alego. Shamba hili ni moja kati ya nyingine ambazo kwa jumla huzalisha tani 2500 za maembe, hii ikiwa ni chini ya uwezo wa kaunti hii wa tani 3147 kila msimu. Hapa ndiko Kevin Otieno Okoth, mwanamume mwenye umri wa miaka 34, anakojichumia riziki kwa kazi ya kunyunyiza miembe dawa na kuipogoa.
If you don't prune a mango tree, the production goes down. And then if you don't spray, you always count losses.
This is a business opportunity for them. So per tree, they were charging as low as 100 shillings for spraying services. And for pruning services, they were charging an average of around 300. But they also depend with the size of the tree.
Okoth ni mmoja wa vijana wengine 16 wanaoendesha shughuli hii kwenye kaunti nzima ya Siaya kupitia mradi wa idara ya kilimo ya Siaya unaolenga kuimarisha mazao ya miembe na kuiweka kaunti hii kwenye ramani ya kitovu cha maembe yanayotimiza hitaji la soko.
If you don't manage the mangoes, they will manage you because you will count the losses. So what we are doing, if we come to you, if you call us, if you we try to explain to you, we can take part of your orchard, we manage.
So through there, we realized that there is a big opportunity in terms of generating business aspect for the youths. And we realized that a lot of our value chain actors, especially those people who are doing production, were going at a loss in terms of their produce due to infestation of pests and other predators. So we made sure that we organized the mango value chain in terms of service provisions. That is why we liaise with various agencies such as AAK to make sure that we form what is known as agricultural service providers that are doing pruning and spraying and also maintaining the orchards.
Shughuli ya kupogoa miembe hufanyika kipindi ambacho miti umeanza kuota matunda. Mkulima anapaswa kuyapogoa taratibu kuzuia kuanguka kwa maua, na hapa anahitaji vyombo hivi kutekeleza hilo.
A farmer may call you to go and do a pruning, but you may find that the mango has started flowering. So when you're using a panga, you will shake the tree with that full strength and the flowers may all fall down. So this one, if you're using the pruning, so it means first of all you are professional and you're using a professional tool.
Kiwanda cha sharubati ya maembe kilichoko Rarieda ni mojawapo wa soko kuu ya maembe yanayozalishwa kwenye kaunti hii ya Siaya. Mulindi Keri, runinga ya Citizen, Siaya.